Wanasonga mbele sasa Azam FC, weka Majalo ndani, nafasi. Oh! Imechukua dakika ngapi Azam FC kujibu mapigo baada ya Coastal Union kusumbua sumbua? Wao sasa wanakwenda kwenye mazisha na kuambia kwamba hapa tuko nyumbani, hapa ni nyumbani, mnabidi muwe wapole. Superb. Imepigwa krosi tamu kama ice cream maziwa. Mlinda mlango Hatibu Mahamudu ameruka na imepigwa katika engo yake ile ile, engo ngumu, engo ambayo imemshinda kwa matukio yote atakayojitokeza uwanjani. Ule utata ule. Mangush imetangulizwa katika boksi kule, sasa nafasi kwa Mangushi. Haya, Azam FC wanapambana, imewekwa pasi nyingine, wanaangalisha majibu ya maswali ya Azam FC anayamaliza Hussein Salum, mshambuliaji wa kikosi cha Mangush, akimtanguliza Mwenyezi Mungu na kumshukuru pia kwa heri na neema ambazo wamejaliwa wana Mangushi. Coastal Union walichanganywa wakapagawa walinzi wa Azam FC. Wakati huo alisafirishwa Anton Remi Mpemba katika safari ambayo walitumia wana Israeli miaka 40, lakini kwa upande wa Coastal Union wao wametumia dakika kadhaa tu kufika katika nchi ya ahadi na kwenda kufanya mzani kuwa level, kwenda kujaza mpira ndani kule.
Goli kwa Coastal Union limefungwa mchezaji jezi namba 50.
Sasa nafasi kwao Azam FC, second ball ipo kwao tena, anaucheza pembeni mpira ule sasa, jaza Majalo ndani kwa nafasi kwa Azam FC, anaambia niacheni kwanza, msiniguse, niacheni kwanza na yangu. Na wakati huo wachezaji wa Mangushi wakaenda kwa line 2, mwamuzi akaenda kuwaondosha kule kwamba ni offside ya manini. Benchi la ufundi limeamka, kazi nzuri imefanyika, ni mwendo wa kwenda kuhitaji kiburudisho sasa. Alijaza Majaro, mpira ambao kaenda kucheza ile ni free header, ni mpira ambao umepigwa, ile pigo huru, pigo huru ambalo mabeki na walinzi na pamoja na mlinda mlango wamebaki tu kutazama mpira kwa macho ukienda kujaa kambani.